Yes, watazamaji wa Didas TV, tulikuwa location na hapa ni Buffalo, na hapa tuko na msanii mpya in town kwenye industry ya diaspora, anahitaji support yenu, anaitwa Mr Romantic. Na hii ni ngoma yake ya kwanza kabisa, naona umeona matukio yote. Nimepata nafasi ya kupiga nao mastori mawili matatu. Upande wa pili tuko na director atajitambulisha na msanii mwenyewe huyu atuambie changamoto za location zilikuwaje na kazi imeendaje. Inakuwaje bro?
Salama, kwema.
Yes, jitambulishe tena itapendeza zaidi.
Yes, mimi nafahamika kama Rajabu Mayo Ramsey ya filming video na mimi ni videographer lakini pia actor. So yes, ni hivyo.
Yes, nitarudi kwako, ngoja niongee naye tu hata mambo mawili matatu. Yeah, tulikuwa location. Kwanza nahitaji kufahamu kazi iliendaje, changamoto gani ambazo mmepitia mkiwa location. Ya unaweza ukaongea kitu gani?
Ya kikweli kama navyozoeleka kwa upiga picha wangu, ina maana kushuti, nazoea sana kushuti ma event ambayo iko live kwa namna ya sherehe na documentary vidogo vidogo vitu kama na hivyo, lakini kwenye upande wa music nilikuwa sijajikita sana. Pengine labda choirs, ila kwa music video hizi za kawaida hizi za diaspora labda Afro East Flavor, nafikiri ni kama ya kwanza kiprofessional kusema kwamba hivi nipo rasmi. So nimejifunza vitu vingi na nimeshukuru teamwork nzima ya Didas TV, tumeelekezana vya kuelekezana pale. Yapo ambayo nilikuwa sijui nimejua leo, lakini naamini yes, kazi yenyewe itajionyesha huko mbele, na tuseme karibu sana kwa wengine. Tupo razi na tupo tayari kufanya kazi na yeyote kwa sasa.
Yes, kama ulivyosema wengi wanakuzoea upande wa kuchukua event tofauti tofauti na maigizo kama ulivyosema, upande wa music video ndo video yako ya kwanza. Ilikupa ugumu gani au ni vile tu kwa sababu umekutania wewe ni director, hakuna ile challenge kubwa ambayo ilikujia sana, na watu wategemee nini upande wa music video zaidi sana wasanii ambao wanakuangalia?
Yeah, kwanza kwa upande wa music naona kwanza kuna urahisi wa kuleta kitu kizuri kwa sababu ya unatafuta eneo. Mtu asipokaa sehemu nzuri basi unatafuta eneo ambayo atakaa eneo nzuri zaidi. Lakini kwenye upande wetu wa masherehe watu wanajipanga popote, unaelewa. Hutompanga aidha tu ufanye action umejipanga vibaya, hapa kuko jua, kuko nini, aidha hapa kuko mwanga, hapa hakuna mwanga. So nafikiri kinachohitajika sana kwenye swala hili ni umakini wa staff yako ya setting, kwa namna ya kuseti kamera, lakini pia kuseti location, jinsi mtu atakaa na kujua kuchezea zile engo za kamera, vitu kama na hivyo ndio naweza nikasema.
Yes, hatuwezi tukazungumza mambo mengi kwa sababu ndio hivyo, tupo location na kazi ndio hivyo imemalizika, watu wategemee kazi nzuri, mambo mazuri hapo baadaye. Ngoja tu niongee na ndugu yangu hapa mawili matatu. Yes bro, jitambulishe, japokuwa nilikuwa nishakutambulisha Mr Romantic, ungejitambulisha tena ingependeza zaidi.
Bana, mimi naitwa Mr. Romantic, ni upcoming artist. Na hapa tulikuwa tunashuti video yangu, ndo video yangu ya kwanza kabisa ya ngoma yangu ambayo inakuja inaitwa Bora Nibaki Mwenyewe. Na kitu tu ambacho naweza nikaomba watu wawe tayari kwa kunisupport, kwa sababu unajua hivi vitu bila support msanii hata ukiwa unajua kuimba vipi huwezi ukafika popote. So yeah, hilo ndo jambo langu ambalo ndo ombi langu ambalo ningependa kuwaomba sana sana ndugu zangu.
Before sijauliza challenge ambazo umepitia location, nahitaji kufahamu watu wategemee nini, kwa sababu unasema wanahitaji support, kwa sababu kuna wasanii baadhi ambao wanaimba pia kwenye industry yetu na tunaona kazi zao, nguvu zao wanazozifanya. Wewe utakuja na kitu gani zaidi ambacho maybe kinaweza ikaja ikabadilisha upepo wa industry, kwa sababu industry inaonekana inaganda hivi, hakuna msanii anayesogea. Wewe kwako wategemee nini na mnajipangaje?
Kwanza kabisa jambo la kwanza ambalo mimi ningependa kusema, hii ndo ngoma, na ni mara nyingi sana, ni muda mrefu nilikuwa nikifuatilia industry ya music and nilianza kurekodi kitambo zamani sana 2017 huko. Pia kuandika nikawa najifunza, kwa sababu kitu nilikujaga kuona nikaona like wasanii ni wengi ambao wanaimba, lakini wengi wanakaa kama kilokoloko, hata aina ya ngoma wanazozitoa Ni kama hazina zile hadhi za ngoma ambazo mtu like zinaweza kapigwa sehemu yoyote ile mtu akaona kweli hapa kuna kitu. So kitu ambacho nilikuja kugundua, nikakaa chini nikaangalia ni kutengeneza ngoma za aina gani ambazo unaona at least zinaweza zikaenda kwa watu na wakazikubali, kwa sababu tuna kasumba moja sasa hivi ambayo ipo like watu wengi wanapenda kuimba but hawana ile tuseme sijui talenti, hawana, wanaimbaimba tu. So na hiyo mara nyingi watu ambao wanawaangalia kama vile mashabiki, kuna baadhi ambao wanawachukulia kama vile muziki wetu bado ungali kama music comedy, unajua zile wanaona kama hatufanyi serious sana. So mimi ya kwangu naahidi makubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea na ngoma kibao sana zinapita 100 na vitu. Yeah. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejaribu kusikilizisha watu, baadhi ya watu kazi zangu, wanasema wako nakuwa surprise na kusema tulikuwa tutegemee kama unaweza fanya vitu vikubwa kama hiyo. So ambacho naweza kuwaahidi watu wanipatie tu masikio, mimi na mabomu kweli kweli, mangoma kibao yamo ndani ambao na imani kabisa yakitoka tu hata wao wenyewe watajionea, yatakuja kuchange hali ya hewa. So ndio hivyo, wasiwe na wasiwasi na mimi, kila kitu iko fresh kabisa.
Yes, zungumzia challenge ambazo umekutana nazo location, kwa sababu ndo first time unaingia kwenye mziki na ndo umerekodi ngoma ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kitakachobaki hapa ni watazamaji kutazama na kujua jamaa ni mkali kiasi gani, tumsapoti kiasi gani. Challenge gani ambazo ulikuwa hautarajii, yaani ulikuwa uziwazi kabisa afu ukakutana nazo location?
Kuhusiana na challenge, unajua mimi ni mtu mwenye nilianzaga kufuatilia industry muda mrefu. So vitu ambavyo niliviona naweza sema sio vigeni sana kwangu, naweza sema ni kawaida tu, kwa sababu kama unavyojua kazi yote ile lazima. So hii hapa nilisikuona kama kuna challenge ile ya kuninani sana, ya kunisumbua sana, ya kutokana na hiyo experience ya ambayo nilikuwaga naona mimi mwenyewe yenye nilipitia pitia. Yeah. So kiukweli naweza sema ni kama vile kwa namna moja ama nyingine nilienjoy na kujifunza tu, kwa kuwa ndo ni kama nilikuwa uwanjani sasa nikajionea wazi wazi, lakini siwezi sema kwamba vilini challenge, but ni vile naweza sema vilinifunza na kunifungua kitu fulani tu kama hivyo. Yeah.
Okay, nisikuchukue time sana, lakini cha mwisho kabisa, why Mr Romantic? Wengine watajiuliza swali hilo, Mr Romantic, kwa nini anaitwa Mr Romantic? Kwa hiyo tuseme ndo anatuandalia ngoma za kiromantic zaidi, ndo maana anaona hilo jina linamfaa, ama wengi wangehitaji kufahamu zaidi why Mr Romantic.
Mr. Romantic, naweza sema ni jina tu kama majina mengine, kama gisi ambavyo watu wengine tu wanajipangaga. Kama unavyoelewa masuala ya usanii tena. Nilikaga chini, nilikuwaga na ndugu yangu ambaye ni mtoto wa anko wangu. Before kwanza kujipanga hiyo jina, nilishajipangaga majina kibao sana. Nakumbuka hata zamani kipindi nilikuwaga natumiaga IG, kwa sababu Instagram nilikuwaga natumiaga zamani afu nikastopigi muda hivi. Ila kipindi hicho nilikuwa nabadilishaga majina kibao na kutafuta ni jina gani inaweza nikatumia ile nikitoka nikianzisha mambo yangu, nikitoka niko fresh. So nikashiaga hiyo idea kutafuta jina. Nilikuwaga na mtoto wa anko wangu, ndo yeye ndo alitoaga hilo jina, akasema mwanangu, kwa gisi nimekuwa na wewe na nikakuona ninavyokuona, ili jina hapa ili la Mr Romantic litakukaa vizuri. So na mimi nikaona okay, ina sound fresh, afu ni jina tena ambalo lipo common, sio rahisi kusaulikwa. Unaona popote, hata kama sipo mtu anaweza kalitamka na akakumbuka ni mtu fulani. Nikaona okay, poa, haina noma, acha tupite nalo.
Okay.
Yeah.
Niseme asanteni sana, nisiwachukue time sana, ndio hivyo mmechoka, kazi imemalizika, watu wamefanya kazi. So ambacho mimi naweza nikakazia watazamaji na wapenzi wa mziki mzuri, msanii mpya amekuja town kutokea Buffalo, New York. Kikubwa ni wewe kumfuatilia kwenye digital platform zote kama jina la Mr Romantic. So ngoma ya kwanza hivi ikiwa out, ndio hivyo hapa watu wapo location, tumemaliza kazi zote. Nyie sasa tunabaki kujaji komenti zenu kujua Mwamba kakuja kinamna gani, mtamkubali au vipi? Ila kikubwa tusapoti muziki wa nyumbani, tusapoti vijana ambao wana vipaji, mtakuwa mnatisha sana. Endelea kufollow, kufuatilia Didas TV kwa update nyingi kibao. Asanteni sana, bye bye.